Dr. Nicephorus Rutabasibwa, mimi ni daktari bingwa wa upasuaji wa magonjwa ya ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu, lakini vile vile mimi ni mwalimu na ni coordinator wa hizi kozi ambazo tunaona zinafanyika. Hii leo tunaenda kufanya hapa ndani ya chumba cha upasuaji ni mwendelezo wa hii symposium ambayo tulianza Jumatatu, kwamba ilikuwa inaanza tarehe 20 na inaisha tarehe 24. Hii symposium ilikuwa imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Ya kwanza ni ile tunaita scientific conference ambayo tulikuwa tunajifunza vianzilishi na viashiria vya magonjwa ya kansa ya ubongo, lakini tukajifunza namna kutibu hizi kansa ya ubongo tukiwa darasani. Na sasa tumeingia katika tulikuwa nadharia kule, sasa tunaingia kwenye sehemu ya vitendo, ambapo sasa tumewachagua baadhi ya wagonjwa waliokuwa na matatizo mbalimbali. Mgonjwa wa kwanza ambao umemwona chumba cha upasuaji namba 5 ambao tunatumia microscope ni mgonjwa ambaye ana tatizo la uvimbe wa katika kitezi cha ubongo tunaita pituitary gland, ambapo yeye alikuwa na matatizo yake alikuwa ni kama kichwa kuuma, lakini baadaye na akaanza kupoteza kuona. Tulipofanya vipimo tukakuta kwamba ana uvimbe kwenye ubongo ambao unakandamiza mishipa ya fahamu ya kuona. Na kwa hiyo hii tulijifunza darasani, sasa tumekuja kwa ajili ya kufanya nadharia kwa vitendo, na tumemtibu huyu mgonjwa ambapo tumepita puani na tumefungua ndani ya pua kuingia katika uvungu wa ubongo na hiyo kutoa uvimbe. Na katika kufanya hivyo tunajifunza ile anatomy kwamba ni vitu gani muhimu ambavyo tunavipita katika kutoa ule uvimbe. Lakini chumba namba 4 tulikuwa na upasuaji. Huu ni upasuaji wa mgonjwa mwenye tatizo kwenye uti wa mgongo. Huyu ameanza na maumivu ya mgongo, baadaye akaanza kuwa kama anapoteza nguvu kwenye uti wa mgongo, vile vile akawa anapata shida katika kupata mkojo. Na tulipofanya kipimo cha MRI tumekuta kwamba ana uvimbe kwenye sehemu ya kifua ya uti wa mgongo. Na tumejifunza darasani kwamba tunatumia, wenzetu wanatumia vitu tunaita navigation. Sasa sisi kwa vile navigation hatujaanza kuzipata, pamoja kwamba na serikali yetu inatukaribia kutununulia, kwa hiyo tunatumia kitu kinaitwa ultrasound. Ultrasound ya kawaida, kishamaliza kufungua uti wa mgongo, unaweka ultrasound kuweza kukuonyesha ni sehemu gani ilipo uvimbe, na kushajua uvimbe uko sehemu gani, unaanza sasa, unakuwa ni rahisi kuutoa kwa sababu unakuwa unautoa katika ile tunaita direct vision. Kwa hiyo haya ndo mambo ambayo tulikuwa tunafanya leo, tunaendeleza ile kazi ambayo tulikuwa tumeianza kuanzia Jumatatu. Tupo leo, tuko kesho na tuko Ijumaa katika kumalizia hii kozi yetu na ku disseminate knowledge kwa madaktari wetu na kutoa huduma kwa wagonjwa wetu.
Dr. Laurent Lemeri Mchome, ni daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo pamoja na uti wa mgongo na mishipa ya fahamu, na pia ni mkurugenzi wa idara hii ya upasuaji wa ubongo. Tafiti zinaonyesha kwamba hakuna chanzo ambacho unaweza kusema kitu hiki ndicho kinapelekea kupata tatizo hili, lakini mara nyingi inatokea tu, kwa sisi wataalamu tunasema ni by chance, ni kwa bahati. Kwa hiyo na kwa kiwango kidogo sana kinaweza kikatokea katika urithi, yani kuna magonjwa fulani yakiwa yanatokea hayo yanaunganisha na hili linakuwa na mojawapo ya tatizo, lakini hii ni kwa kiwango kidogo sana. Ya, labda ningependa niongezee kidogo. Tuna haya matibabu tunakuwa tunayafanya, lakini labda tu niseme kwamba katika sayansi ya matibabu au sayansi yoyote ile, kunakuwa na maendeleo makubwa sana yanayotokea kila wakati duniani. Kwa hamwezi kukaa wenyewe mkajifungia sehemu mkasema sisi tunafanya, mnaweza mkajikuta mnatoa huduma ambayo sio nzuri kwa kiwango cha dunia zinapotolewa. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri kila wakati kufanya matamasha kama haya ambapo mnakuwa na watu ambao mnafanya nao wanaotoka sehemu nyingine ambazo tunaziita labda zimeendelea zaidi, ili tuweze kushirikiana katika uzoefu na tuone kwamba na sisi tunaweza tukajisogezaje vipi tukatoa huduma ambayo hapa hapa Tanzania lakini ikawa sawa na Marekani, ikawa sawa na Uingereza, Ujerumani au India au wapi. Kwa hiyo haya mazoezi lazima tuweze kuyafanya, na kwa mfumo huu ambao tunautumia zaidi wa kuwaleta hapa Ni mzuri kwa sababu tunajifunza au tunaongeza ujuzi katika mazingira yetu yenye vifaa vyetu na ambayo tumeyazoea. Kwa hiyo ina maana kwamba hata wanapoondoka, ile elimu mpya ambayo tumeichukua, ule ujuzi mpya ambao tumeuongezea, tuna uwezo wa kuendelea kuutumia kuliko mimi niende nikajifunzie Ujerumani ambapo wana vifaa vya kiwango cha juu, alafu ninaporudi hapa nakuta ile vifaa vipo, naanza kudai kifaa hiki kiko wapi, kifaa hiki kiko wapi, alafu ninakaa nakunja mikono, hakuna mwananchi anayefaidika. Lakini hii moja kwa moja inaleta mafanikio kwa wale ambao wanatoa huduma za afya, lakini pia inaleta mafanikio kwa wale ambao wanapata huduma hiyo.